Yeah. Walisema siko juu, sasa nimefika hadi kwenye rada.
March 14 ya mwaka 2022, Young D Paka Rapper aka mkali wa gari la mkwanja, au sio, aliachia project yake ya Blaza, ngoma ambayo ilikuja pamoja na video yake. Of course right now kwenye YouTube ishapiga views zaidi ya 30,000 kwenye mtandao huo. Verse ya kwanza kwenye ngoma hiyo kuna punchline inasema
Yeah. RIP Godzilla, RIP Young Killer. Alale pema stamina. Leo niko na hasira. Mwanangu ni country boy tu. Wengine naona maboya tu.
noma sana, kampa RIP Young Killer na amemtaka Stamina pia alale mahali pema. Hii noma kabisa. Hii line inamaanisha nini, Young D?
Unajua kuna tofauti ya aina ya wasanii. Unajua kuna wasanii ambao wameshatangulia mbele za haki, ambao wamefariki, lakini wako hai katika maisha ya kimziki. Kimziki bado mziki wao inaishi mpaka leo. Lakini kuna wasanii ambao wako hai lakini washakufa kimziki, yani wamekufa, yani bora hata, yani unajua, yani ni kama ndio maana nasema RIP maana yake retire if possible. So retire if possible maana yake unachokifanya maybe yani ulishafanya labda vizuri huko nyuma afu kausha hapa, unajua kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, natakiwa at least hauko relevant, so at least ukaushe ubakie na ile ile heshima. Unajua kuna watu ambao I swear to God, kuna rappers wengi sana ambao wako hai lakini wamekufa, huwezi hata kumsimamisha na Godzilla au ka Obama, sio, unaelewa? So hiyo ndo maana yangu, lakini mainly ni sio kuambia au kuambia wafe ni kimwili, ila ni ku retire if possible. Retire if possible pia ni RIP.
Do, noma sana, noma sana. Inabidi tumcheki Stamina pamoja na Young Killer pia watupa maelekezo yao juu ya kauli ambayo ameitoa Young D, au sio?